Naam, barabara kabisa, ikiwa na wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe kwenye channel yetu, lakini kama bado hujasubscribe na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani ambazo zinajiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika kunako vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia hapa hapa Talent Online TV. Lengo tu ni kukujuza kile ambacho tumekuandalia leo, ikiwa ni Agasti 6, yani ni mwezi wa 8 mwaka 2021, tukiwa tunaenda kumaliza maliza mwaka huu. Basi kuna habari ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Maulid Baraka wa Kitenge. Huyu ni moja kati ya wachambuzi wa soka wakubwa hapa nchini Tanzania, lakini pia waandishi wa habari wakubwa. Tunafahamu historia yake ni kubwa sana. Sasa usiku wa kuamkia leo, nikizungumzia jana, tulipata taarifa kama Talent Online TV, lakini pia tukaweza kukusogezea kuhusiana na Maulid Baraka wa Kitenge kuondoka Wasafi FM ama Wasafi TV. Na miongoni mwa taarifa ambazo zilitolewa ama kama pongezi, naweza nikasema moja kati mameneja bosi wa Wasafi FM ama Wasafi Media Diamond Platnumz aliweza kuposti kwenye Instagram account yake kwa kumshukuru tu kwa kipindi chote ambacho wamekaa pamoja. Kama Talent Online TV tuliweza kukusogezea, na kama umeweza kutufuatilia pia utakutana na habari hizo kupitia YouTube account yetu hii hapa. Sasa maswali yalikuwa ni mengi kwamba Maulid Kitenge baada ya kuondoka Wasafi FM ama Wasafi pale ataenda wapi? Sasa ajibu ni kwamba Maulid baada ya kuondoka Wasafi ameweza kuingia alikotoka. Tunafahamu kwamba Maulid Kitenge alikuwa akifanya kazi EFM kabla ya kusajiliwa na Wasafi TV ama Wasafi FM, na kilichotokea sasa ni kwamba baada ya kuondoka jana tu, leo asubuhi picha ni nyingi sana mitandaoni kupitia Instagram account ya EFM Tanzania zimeonekana akiwepo Majizo, akiwepo Oscar ambaye pia ni mchambuzi wa soka ama ni mchambuzi wa pale kwenye kipindi cha Sport HQ cha EFM. Basi wameonekana pamoja wakimkaribisha Maulid Kitenge. Kwa hiyo jibu ni kwamba kwa wale ambao mlikuwa mnajiuliza kwamba Maulid Kitenge yuko wapi kwa sasa, yuko EFM. Na pia kuna moja kati ya maneno ambayo yalipostiwa kutokana na picha zile, naweza nikanukuu tu kwamba Maulidi yanasomeka hivi: Maulidi aliondoka EFM tukiwa mchangani, lakini sasa amerudi tuko ushuani. Karibu sana Maulid wa Kitenge. Ni maneno ambayo pia yameandikwa kupitia Instagram account ya EFM Tanzania. Kama hujaiona basi pia unaweza ukapita kule ukaangalia. Basi hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeendelea kutufuatilia. Nikukumbushe pia unaweza kutufuatilia Instagram account yetu ikiwa ni Talent Online TV, lakini pia YouTube account kama inavyosomeka hapo chini ni Talent Online TV. Lakini pia Facebook ni Talent Online TV kwa habari na michezo, habari za michezo na burudani ambazo zinajiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa. Basi hakikisha kwamba unatufuatilia hapo, unatupata masaa 24 siku 7 za wiki. Tunahakikisha kwamba hakuna kitu ambacho utakikosa. Niseme sina la ziada. Let me sign out. Ciao.